Mambo vipi watu wangu, naendeleaje? Leo nasikia furaha kwa sababu mambo mengine inabidi kuwa na furaha na sio kujipa stress kila wakati. Unajua, ngoja niseme kitu kimoja. Kwanza kama huja subscribe, please subscribe hapo ili tusonge wote pamoja, na ulike na uweke comment yako. Tafadhali tusaidiane kugrow wote, si ndio eh? Sasa kuna jambo ambalo mimi nataka nizungumze. Kwanza tu big up sana kwa Champe. Champe ametuokolea Charles wetu. Tulijawa na wasiwasi sote kusema kwamba Charles amefika pale, sasa itakuwaje? Wengine tumelala na mapresha yako juu, unaona eh? Tunajiuliza sasa kama Charles naye amekamatwa na Bravo, donc so safari hii atakuwa ni kuuawa sasa. Safari hii itakuwa ni kuuawa sasa. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni mwaminifu asiyeshindwa, akafanya jambo. Bravo, you are going to finish bro, you are going to finish. Bravo is going to finish. Mimi ninacheka, nasikia furaha sana. Unajua ule mzee babu, mzee Abdalla yuko anamkula Bravo pesa. Unaona? Ndio maana tunashauri waganga hawa, waganga ni wezi tu, ni matapeli. Ukiangalia kwanza walivyopewa ile pesa ile, ukiangalia walivyopewa ile pesa, wote walifurahi na kucheza, tuishapata pesa, tuishakula pesa, pesa imeingia, do imeingia, Champe anacheza, anaruka mzee Abdalla. Sasa Charles kweli akatokelezea. So wamefanya kazi yao. Basi kuna shida nyingine, Bravo atawadai nini? Hakuna cha kumdai, hakuna cha kupigana, hakuna cha fujo. Bravo akapokea, akaletewa Charles na Charles alifika. Kazi kwako Charles. Sasa Charles nani, bwana Champe alikuwa na trick nzuri sana aliyomcheza Bravo, na Bravo hawezi kujitambua. Tuisha kwambia Bravo, kwenye timu yako kuna wasaliti. Na msaliti namba 1, Champe anakusaliti. Acha watu, sio Champe, kuna mwingine, acha tusikuambie yanayoendelea ukaje ukapigana bure, lakini tukwambie tu kwenye timu yako tuna watu wetu kule, ma DCI wetu wako na wewe kule. Ulifikiri umemchukua Champe, Champe atamsaliti Charles? Hapana. Champe ni team senior. Kama ulikuwa hujui. Champe ni team Dave. Yupo huko kwa mission kama ulikuwa hujui. Lakini mambo huenda kasi. Imagine Champe anaanza mpigisha Bravo apige magoti. Champe anamwambia Bravo vua shati. Bravo lala chini. Bravo analala chini. Dunia mambo dunia inakwenda kasi sana. Alikuwa anamtesa, anampiga, anafanya nini? Sasa hivi Champe ndio anayemwambia alale chini, avue nguo. Imagine. Na Bravo anatii, analala chini, anavua shati. Bravo toa pesa. Bravo anatoa pesa kumlipa Champe. So unaona kama ni maajabu haya. Sasa pointi ni hii hapa ambayo watu hawakuelewa mchezo mzuri kabisa. Bravo alikuwa anazunguka zunguka kwa Charles, sijui anamtishia, utatoka hapa umekufa, Utatoka hapa umekufa, utatoka hapa nimekuua, nitakuuza, sijui nitakutoa organ zote, nitakutoa kidney, nitakutoa liver, everything. Nikasema mambo yamechemka. Sasa kama umefuata video vizuri, Ni kama vile Charles na Champe walipeana sign, lakini hatukuona hiyo sign. Lakini imagine Champe alivyotoka mle ndani mkale kajumba kao, akaanza kuja kusema pale nje, ndipo Charles alichukua ule mti, kama ulikuwa ni mti, kama ulikuwa ni plywood ile ubao, akamrushia Bravo, alafu akakimbia mbio. Alafu Champe anabakia anacheka, ha, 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 anacheka zile cheko zao za kichawi zile. Sasa pointi ambayo imenichekesha sana na nimesikia kufurahi sana, wakati Bravo anamkimbiza Charles, anarudia huku ndani sasa. Bravo amemkimbiza Charles, ameshindwa kumkamata, akarudia. Sasa akarudia na maasira kwa Champe, anamwambia nataka Charles arudie hapa. Champe akacheka. Champe akamwambia, hey, ulikuja kwa amani hapa na ukuja kwa fujo, au unataka nikuitie security? Mambo yako nguvu haya. Champe anamwambia Bravo, nataka nikuitie security. Nikaona Bravo anatulia, anasema mimi nataka Charles. Champe anamwambia haukuja kwa fujo hapa, ulikuja kwa amani. Charles kama ni Charles uishaletewa ndo huyo. Alafu Champe anachukua madawa vya uongo uongo anampa, anamwambia uende navyo kwa studio ya Sinya Devi. Kwa studio ya nani? Ushindwe kwa jina la Yesu, madawa vyako havitafika kwa studio ya Sinyo Devi. Sinyo Devi amekingwa na damu ya Yesu Kristo. Acha kabisa utani wewe. Unapenda sana kusumbua sumbua. Huu ndo wakati wako. Na niko na kuombea, niko na waombea. Sasa hivi umeombwa 2 million, uliombwa 600K. Ukija na hiyo pesa watakupiga nyingine trick. Ukija na hiyo pesa Bravo, watakupiga trick nyingine. Utashangaa. Bravo, ukija na hiyo pesa watakupiga trick nyingine. Watakupiga trick nyingine. Alafu utabaki unalialia, unashangaa. Nilizani wewe ni tajiri, una pesa mamilioni kila wakati. Just imagine. Wamekuomba pesa hauna kitu, eti ngoja kwanza nikatafute. Walikuambia kwa mganga kuna deni. Unaenda kwa mganga hauna pesa. Kwa mganga kunaga deni. Just imagine sasa umebaki hauna pesa. Charles ukumpata 300K imeenda Bravo. Na wanakuomba 600K. Ukija nayo 600K watakupiga nyingine Kiswahili. Champe akamuuliza babu, kabla sijaita security tuna neno la kuongea? Babu akamwambia hiyo si kazi tena, tutaanza upya Bravo. Na hiyo kazi inahitaji pesa, leta 600K tuanze kazi upya. Bravo anaomba mkopo, anasema nitakuletea, fanya kazi, nitakuletea hiyo pesa kesho. Babu akamwambia hapana, nikifanya hivyo haitafanya kazi. Basi naenda kutafuta 600K. Ameenda kutafuta. Ukija Champe atakula hiyo pesa tena. Utashangaa, utajua ujui. Huu ndo mwaka wako sasa. Na mimi niko nakuombea uvurugane na babu Mzee Abdalla. Mtagombana nie kwa nie. Na mkigombana nie kwa nie watakuroga. Wakishakuroga unakuja kwa Sinyo Devi kuomba msamaha, Pastor Joshua kufanyia deliverance. Ndo utashangaa sasa. Mapepo yaliyo ndo utajua nguvu za Mungu ni za nani na nguvu za shetani ni za nani. Huu ni wakati sasa. Mimi nafurahi Charles alikimbia. Zile mbio zilinikumbusha alipokimbia kule Malindi kule. Kipindi anamuokoa Baba Sini.
Bravo yuko kwenye kilio, Bravo yuko kwenye kilio, amekimbia Bravo. Eh? Angalia, nikoja nikuambie Bravo, nikutumie message. Okoka tu. Hayo unaoyafanya yana faida, unapoteza pesa nyingi sana kwenye uchawi, ukiamini uchawi kwamba unakusaidia. Nikushauri tu uokoke, kwa maana yupo Mungu. Na sisi mafanzi hatuna shida. Wewe ukiokoka sisi tutakupokea. Si unamwona Senior Dave? Mtu wa Mungu kabisa, mwepesi sana kupokea msamaha. Wewe ukija kwa Senior Dave, mwambie tu nihurumie, tuanze maisha upya. Senior Dave aendelee na shughuli zake na wewe endelee na shughuli zako. Ambaye mshamharibia Senior Dave ni mengi, yanatosha. Eh? Kwa bahati mbaya yeye hajawaharibia chochote. Aliweka hizo biashara zenu wazi. Tumejua kwamba wewe ni muuzaji wa kidney, unaua watu, unateka watu, akakuacha. Sasa wewe unataka hasira za nini? Charles unamchukia kwa nini? Aliungana na wewe, amefanya biashara na wewe, akaona huu wakati sasa ni wakati wa mimi kubadilika, ni ambao nishafanya imetosha. Eti 2 million. Yaani wewe kila anayetoka kwako unamdai pesa. Hata Champe alitoka kwako ulimdai 800,000, ulimdai hizo pesa. Charles naye ametoka naye tu unaenda na 2 million. Yaani wewe tu uko na team 2 million unashindwa kulipa. Kama unapata pesa ya kulipa watu 2 million, umeshindwa kupata pesa ya kumpatia mzee Abdalla 600K. We, acha kutoa ujinga we Bravo we. We okoka tu. Eh? Okoka na sisi mafan tutakushukuru tu. Tutakupokea na tutakusamehe. Eh? Na tuanze kuganga yajayo, si ndio? Au mafanzi mnasemaje? Hamtamsamehe Bravo akiokoka? Sisi Wakristo kazi yetu ni kusamehe tu. Sisi Wakristo kazi yetu ni kusamehe. Na tutakusamehe Bravo. Tutakusamehe. We badilika. Au uko uliko uko wanakukula pesa? Eh? Wanakukula pesa, wakuharibu tu madawa madawa, mwili mzima ujae madawa tu. Eh? Hakuna ambacho wanakukupa. Champe, you did very good job. Champe, you did very good job. Wewe ni timu stronger kabisa wewe. Umefanya the wonders. Bravo anabaki anajiuliza tu. Bravo anabaki anajiuliza tu. Niliyoyafanya imekuwaje? Stano watu wanakuambia haya ni mambo ya spirit, ya spirit bwana. Kuwa makini, wewe twende utafute tu hiyo doo tulete. Ushampiga Bravo bila sababu ya msingi. Charles amekuja umemshindwa. Umesahau kama Charles amekwambia kwamba yeye alifanyiwa deliverance, aishaokoka, amebadilika, aliombewa na ametoka kwenye hayo mambo ya giza. Unamng'ang'ania wa nini? Mambo ni moto moto. Mambo ni moto moto. Bravo, mwisho wako umefika, mwisho wako unafika. Na huyo mzee Abdalla mtasambaratikana, mtapigana. Utaleta 600K na Charles hatatokea hapo, na ndio mwanzo mtavurugana. Na mavingumu mtavurugana. Mavingumu mtavurugana. Na mkivurugana watakuroga na utakuja kuokoka. Eh? Siku za mwizi ni 40.
Utafanya wizi wako tu, utafanya mambo yako yote kwa siri, lakini iko siku moja tu, iko siku moja utakuja kubadilika. Utakamatwa tu, utakamatwa. Unafikiria tukuoni? Utakamatwa tu na hiyo sauti yako kama ng'ombe. Sisi tunakusubiri kwenye wokovu, utakuja kuokoka very soon. Ni hayo tu ndugu zangu. Kama huja like video, like video hiyo na usubscribe pale, uweke like yako, ushare kwa my friends, si ndio hivyo? Tusaidiane tu kupush channel. Tuko pamoja.